Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Dakika za majeruhi hizi, kwahiyo kama unajua kuna masalia uliyaacha nyuma inabidi uyakumbuke. Tazama hii kisha tuandikie ujumbe wako hapo, tutaupitia na kuujibu. Pia bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila matukio makubwa yanayojiri wilayani Urambo. Tangu kuanzishwa kwa shule ya sekondari Imalamakoye zaidi ya miaka 10 iliyopita iliyopo kata ya Nsenda wilayani Urambo mkoani Tabora, hapakuwa na umeme, hivyo lawama na malalamiko walitupiwa viongozi wa kata kila uchao. Licha ya diwani wa kata hiyo Erasto Mahona kukomaa vilivyo kupita huku na huko ili tu shule hiyo ipate nishati ya umeme ili kuwasaidia watoto wanaosoma hapa na walimu wanaofundisha kuondokana na changamoto nyingi zinazowakabili. Hatimaye leo umeme umewashwa hapa, ambapo katibu tawala wa wilaya ya Urambo amesema serikali imetumia zaidi ya shilingi milioni 32.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Dr. Samia Suluhu Hassan,
Dr. Samia Suluhu Hassan,
sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Imalamakoye
sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Imalamakoye
tunakushukuru kwa jitihada kubwa unazozifanya za kuwaletea Watanzania maendeleo.
Tunakushukuru kwa jitihada kubwa unazozifanya za kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa njia ya pekee sisi wanafunzi wa Imalamakoye
Kwa njia pekee sisi wanafunzi wa Imalamakoye
tunakushukuru sana kwa kutuletea umeme.
Tunakushukuru sana kwa kutuletea umeme.
Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu
Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu
aendelee kukutia nguvu,
aendelee kukutia nguvu,
akupe afya njema
akupe afya njema
ya kiroho na kimwili,
ya roho na kimwili,
uendelee kuwatumikia Watanzania usiku na mchana bila kuchoka.
Uendelee kuwatumikia Watanzania usiku na mchana bila kuchoka.
Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana.
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea sisi wananchi wa wilaya hii ya Urambo, hususan kata hii ya Nsenda na kijiji cha Nsenda, kutuletea umeme. Mwenyekiti wa CCM ametuambia kwamba umeme umefika vichochoroni. Sasa hiyo ni taswira, ni kuonyesha jinsi gani rais anatujali wa Tanzania. Umeme huu umetoka kutoka laini kuu mpaka kufika hapa ni mita 400 na umegharimu shilingi za Kitanzania milioni 32. Hizo pesa zimetolewa na rais kuja kutuhudumia sisi. Kwa hiyo shule haikuchangia hata senti 5. Serikali ya kijiji haikutoa hata senti 5. Bali Rais Samia ametuletea shilingi milioni 32 kwa ajili ya kutufikishia umeme sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Imalamakoye.
Kwa kweli naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa mbunge na wananchi pia ambao wanaendelea kutuombea na kumwombea Mheshimiwa Rais kuendelea kuwa mzima na anaendelea kuwa na majukumu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais. Ulipofika hapa tuliongozana na wewe. Kuna mradi mkubwa ambao umeenda kuuona, shughuli zinaendelea kufanyika, lakini leo kwa kazi kubwa ambayo wewe umekuja kuifanya ya kuja kutuwashia umeme, na niombe sasa, kuna wazazi wengine wanatoa watoto wao, hawawaleti watoto hapa shuleni, wanawapeleka shule zingine kwa sababu ya miundombinu haijakaa vizuri. Miundombinu kwa maana ya umeme. Umeme leo hii tunasema unawashwa. Sasa kama kuna wazazi wengine walikuwa wanaogopa kuwaleta watoto kwamba wanasoma giza, leo hii umeme upo. Nitoe rai au nitoe wito wale wazazi waliopeleka watoto shuleni, shule zingine kwa maana ya umeme. Umeme sasa hivi kwenye shule yetu ya Imalamakoye tumepata.
Viongozi waliofika shuleni hapa wakiwa na shauku ya kuongea na wanafunzi, wanatoa nasaha kwa wanafunzi hao kusoma kwa bidii.
Yaani ukiwa na elimu mambo yote yanakwendaga vizuri. Sasa mimi ninapolima hata karanga zinapokomaa huwa nang'oa, sina naangalia kuna karanga ngapi, napiga mara matuta napata jawabu. Sasa kama hukusoma.
Ni giza, utakuwa unaenda tu. Kona waombeni sana sana, kazeni buti. Sazi ni wazee wengine mtakuwa manesi humu, mabwana mganga na kuja na kafimbo, babu karibu shindano, iwe inatosha sana. Mgeni rasmi, nisile muda wako mwanasiasa, watu na maneno mengi, naomba niishie hapa. Asanteni kunisikiliza.
Kote tumefikisha umeme. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa mradi wa umeme, wanafunzi wasio na kisingizio inabidi wasome tu. Tunategemea kuanzia mwaka huu ufaulu utaongezeka. Maana najua kwa nyuma walikuwa na kisingizio kama hakuna umeme ni giza. Ila kwa sasa umeme upo. Kwa hiyo ni matarajio yangu makubwa nyinyi mtasoma kwa bidii kupitia umeme huu, si ndio? Basi Mungu awabariki sana, watangulie katika masomo yenu. Naamini mtafanya vizuri.
Miundombinu ya serikali ambayo serikali inaingia gharama kubwa kuitengeneza ni pamoja na nguzo za TANESCO, waya za TANESCO, mabomba ya maji, alama za usalama barabarani, pamoja na tuseme kwamba zile nguzo za minara ya simu, minara ya redio, madawati shuleni, watu wanang'oa yale madawati ya chuma wanaenda kuuza vyuma chakavu, vifaa vya hospitalini, ile yote ni miundombinu. Tumeelewana? Sasa ile imewekwa kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Sema imewekwa kwa ajili ya manufaa ya nani? Sema ya kwetu sisi. Manufaa ya nani? Ndio maana alivyokuja huyu manager wa TANESCO, haya mambo yanamkuta sana. Wakati mwingine unaweza kukuta umeme umekatika, lakini unakuta chanzo kimeanzia kwetu sisi wenyewe. Sasa ukimuona mtu ana vyuma vya TANESCO, ana vyuma vya barabara, ana nguzo za, ana vyuma, ana waya za umeme, ana mabomba ya maji ameharibu, au madawati ya shule au milango au madirisha ya shule, atatusababisha sisi tuendelee kuwa masikini, tuendelee kurudi nyuma. Ile hela ambayo ingeenda kwenye miradi ile inarudi tena kwanza kukarabati miradi ile iliyoharibiwa. Hivyo basi tulikuwa tunawaomba wanafunzi muwe wazalendo kwa kuwafichua watu wote wanaoharibu miundombinu ya serikali, miundombinu ya
Naam, kutoka hapa kata ya Nsenda wilayani Urambo, jina langu ni Leonard Peter na hii ni Core Studio. Usisahau kubonyeza neno subscribe kisha acha komenti yako hapo, tutaipitia, na asante kwa muda wako.